Yawm min al-ayyam jaa rajulun ila al-Hasan al-Basri, siku moja kuna mtu alienda kwa Hasan al-Basri akamuuliza, ya Aba Sa'id, inna al-jazbata qad nazala bil ibad, e Aba Sa'id, hakika ya hasira zimekuja kuwa kubwa kwa waja. Faqultu lahu astaghfirullah, Aba Sa'id akamwambia mtakeni Allah msamaha. Fajaa an akhar, akaja mtu mwingine akauliza, ya Aba Sa'id, inni qad usibtu bil faqr, hakika ya mimi nimeshikwa na ufakiri. Aba Sa'id akarudia kusema hakika endelea kumtaja kuomba istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fajaa an akhar, pia akaja mtu mwingine akaomba jambo lingine, lakini Aba Sa'id bado akawa anasema tumtakeni Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Basi akaja mwingine akauliza, ya Aba Sa'id, kullama da'unaka li an tukhbirana ala amrin nusibna qultu astaghfirullah, vipi katika tulikuwa tukuletea majambo yetu yanayotupata wewe wasema tumtake Allah subhanahu wa ta'ala msamaha? Aba Sa'id, angalia jibu alilomjibu, akamwambia vipi mimi nitakuwa naongea mambo ambayo tayari kwenye Qur'ani yapo? Akamsomea ile aya inasema, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Hii ni kuonesha umuhimu wa istighfar katika maisha yetu. Katika kila jambo ambalo Muislamu analipitia anatakiwa amtake Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, mambo yatakuwa ni marahisi na mepesi kwake. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah.
Na elimu kutupa kwa juhudi, kwa usawia zitutoe hasara.